Nafahamu si mara yako ya kwanza kumwona au hata kumtazama shujaa huyu ambaye kazi yake imeleta tabasamu kwenye nyuso za watu wengi. Tangu wakati ule alipoianza amebaki kwenye ramani kama mcheshi maarufu, si tu kwenye taifa letu la Kenya ila hata katika bara mzima la Afrika. Namzungumzia si mwingine ila shujaa huyu anayefahamika kwa jina lake kama Daniel Wambua Ndambuki, anayejulikana zaidi na watu wengi kwa jina lake la kimajazi kama Churchill. Jamani, huyu shujaa ni mtoto wa nani? Hakika wazazi wake hawakuzaa tu kijana, ila walileta baraka ya thamana sana kwenye ulimwengu huu. Namzungumzia si mwingine ila unayemtazama kwenye picha hizi. Jamani, niruhusu leo na unisaidie kabisa kumpongeza na unisaidie kabisa kumpa maua yake kwa ile kazi yake anayoifanya. Sikilize Churchill kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakuenzi sana. Kutoka kwetu tunakupongeza na kukuhongera kwa ile kazi unayoifanya. Usichojua msikilizaji wangu, Daniel Wambua Ndambuki anayejulikana kama Churchill ni mchekeshaji maarufu na mtangazaji wa televisheni nchini Kenya ambaye alizaliwa mnamo tarehe 30 Oktoba mwaka 1977 katika mji wa Kitui, lakini familia yake ilihamia Machakos baadaye. Churchill alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Machakos Township. Alipokuwa hapo alijiunga na klabu ya drama na kuonyesha uwezo wake mkubwa katika uigizaji. Baada ya hapo akamaliza elimu yake ya msingi na akaendelea na masomo yake ya sekondari katika shule ya upili ya Mumbuni Boys. Ingawa alipata nafasi ya kusomea drama katika chuo kikuu cha Chicago huko Marekani, alichagua kusomea theolojia katika taasisi ya Word of Life huko Kabete, Nairobi. Ila baadaye alihitimu kutoka chuo kikuu cha Daystar akiwa na shahada ya mawasiliano ya umma. Mnamo mwaka 1996 Churchill alianza kazi yake katika tasnia ya burudani. Alishirikiana sana na wachekeshaji wenzake kama KG, Kajairo, Mdundo Bagi na Nyambane kuunda kipindi cha Red Corner ambacho kiliongeza umaarufu wao. Baadaye alijiunga na kituo cha redio cha Classic 105 FM kama mtangazaji, akajulikana sana kwa jina Mwalimu Kigangi. Mnamo Septemba mwaka 2008 alizindua kipindi cha televisheni yani Churchill Live ambacho kilibadilishwa jina kuwa Churchill Show mnamo mwaka 2012. Kipindi hiki kimekuwa jukwaa muhimu kwa wachekezaji chipukizi nchini Kenya na kimechangia sana ukuaji wa tasnia ya uchekeshaji nchini. Churchill ni mtu wa kuigwa, ni mtu wa kupigiwa mfano, tena kioo chema kwenye jamii. Kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tunapomwangazia leo, jamani, niruhusu kumpongeza shujaa huyu. Nisaidie kabisa kumpigia makofi na kumpa maua yake kwa ile kazi yake mzuri anayoifanya. Sikiliza Churchill kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakuenzi sana. Kutoka kwetu tunakupenda sana. Katika kazi yake, Churchill ametambuliwa kama mmoja wa wachekeshaji wenye ushawishi mkubwa barani Afrika, huku ametunukiwa tuzo mbali na kutajwa kati ya watu 100 wenye ushawishi mkubwa nchini Kenya. Msikilize msikilizaji wangu, kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, nyumbani pa kuenzi watu, turuhusu tumuenzi huyu shujaa. Msikilize Churchill unaposikiliza waraka huu kutoka kwetu na tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu. Nataka kujua kwamba tunakuenzi sana, maisha marefu tunakutakia, afya njema, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Hii ni Sauti ya Dhahabu, jina langu ni Kelvin Nyakundi. Hakika ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda.